Karibu kutazama kile ambacho kiko mbele yako kwa siku hii ya leo. Hii ni Gift Online TV, endelea kusubscribe, kushare, kulike pamoja na kucomment. Siku hii ya leo tutazungumza kwamba hakuna mwanamke mwenye thamani kama mwanamke anayeshukuru. Hii sana sana tunalenga kwa watoto wa kike, kwamba ni hawajui tu jinsi gani mwanaume anampa thamani ama mtu yoyote anampa thamani mtu anayeshukuru. Hata kama umepewa kitu kidogo, hebu tujifunze kushukuru. Tunaona walio wengi mtu anapokea alafu anapokea chochote, ameomba, amepewa. Watu, hata kama hujaomba ila tu mtu kaamua kukuletea tuseme ni zawadi ama chochote kitu, unapokea tu adhifu kwamba unamdai, lakini unapaswa kushukuru. Hata kama unamdai mtu akikupa kile unachomdai, hakuna kitu kizuri kama kushukuru. Kwa hiyo tunafundishwa ama tunaambiwa tuwe tunashukuru. Huyo ni mwanamke ambaye anathaminika sana, anapewa thamani sana. Katika mahusiano, kitu kinachoweza kumfanya mwanaume awe na furaha na kutamani zaidi mke wake si sura nzuri pekee, si urembo wa mavazi, si hata ujuzi wa jikoni pekee, bali ni moyo wa shukrani. Mwanamke anayejua kusema asante hata kwa mambo madogo hujenga thamani yake machoni pa mwanaume wake na huimarisha uhusiano wao bila kutumia nguvu kubwa sana. Lakini nguvu ya shukrani kwenye mapenzi, shukrani ni neno tu, ni hisia inayomfanya mtu kuhisi kuwa juhudi zake zinaonekana na zinathaminiwa. Mwanaume akiona mke wake anashukuru kwa kila hatua, hata kama ni ndogo, anahisi kuwa jitihada zake hazipotei bure. Hii hutia moyo kuendelea kutoa zaidi, kumpa zaidi na kumjali zaidi ya hicho ambacho amekifanya kutokana na neno shukrani. Lalamiko la kila siku hujenga ubaridi kwenye mahusiano. Kinyume chake, mwanamke anayelalamika kila siku bila kuonyesha shukrani hata kwa hatua ndogo za mwanaume wake hujenga mazingira ya ubaridi. Hata kama mwanaume huyo anafanya bidii kiasi gani, atahisi kama hakuna kitu anachofanya kinachoweza kutosha. Hatimaye moyo wake unaweza kuwa kutafuta faraja na heshima nje, mahali ambapo anasifiwa na kushukuriwa. Shukrani inayobadilisha mwelekeo wa uhusiano. Inaweza ikamfanya mwanaume kujitahidi zaidi. Mwanaume huwekeza nguvu zake mahali anapohisi anatambulika na kuthaminiwa zaidi. Lakini pia huondoa migogoro isiyo ya lazima. Shukrani huleta mazungumzo yenye upendo badala ya malalamiko yasiyoisha. Inamfanya mwanaume ajitahidi zaidi, huondoa migogoro isiyo ya lazima, lakini pia huongeza nguvu ya mapenzi kati ya watu hawa wawili. Maneno machache ya shukrani yanaweza kuamsha hisia zilizokuwa zimetulia kwa muda mrefu. Jinsi ya kuonyesha shukrani kwa kila siku: sema asante mara nyingi, hata kama ni kitu kidogo sana, kama kumfungulia mlango au kulipia bili. Tumia maneno yenye joto, mfano asante mume wangu, asante mpenzi wangu, asante mwanaume wangu kwa jitihada ambazo umeonyesha. Najua si rahisi, lakini onyesha kwa vitendo. Wakati mwingine shukrani ni kumpakia, kumsaidia au kumpa maneno ya kumtia moyo katika zile jitihada ambazo anakuwa anazionyesha kwako wewe mwanamke. Lakini pia neno shukrani linaweza likamsababisha kuongeza zaidi jitihada katika mapambano yake ya kila siku, kumuongezea nguvu ya kupambana ili azidi kukupa wewe faraja, tumaini. Kwa nini? Kwa sababu tu ya maneno mazuri ambayo umeweza kumpa. Neno shukrani lina nguvu zaidi kwenye mahusiano na lina joto kubwa zaidi ya unavyofikiria. Hakuna mwanaume anayepuuza nguvu ya mwanamke anayeshukuru. Moyo wa shukrani ni silaha ya mapenzi ambayo haipotezi nguvu yake. Mwanamke anayeshukuru hubaki mtamu na wa thamani kwa mwanaume wake na kumfanya awe tayari kupigana vita vyovyote ili kumlinda na kumfurahisha. Kwa hiyo wanamama, wanawake, tumekumbushwa zaidi kutoa neno shukrani. Neno shukrani linaweza likaibua mengine mengi katika mahusiano yenu, lakini pia neno shukrani linaweza kumpa nguvu kubwa sana mwanaume ule naye, iwe ni mume wako, iwe ni mpenzi wako, iwe ni rafiki yako, kumpa nguvu zaidi ya kupambana, kujitahidi kufanya juhudi mbalimbali ili kufanya zaidi ya hicho ambacho amekufanya. Kwa hiyo tusisahau Tuzidi kukumbuka kutoa neno shukrani, kusema asante, lakini pia sio tu asante kavu. Sema asante mume wangu, asante mpenzi wangu, asante baby. Maneno mazuri, mwanamke tumeumbiwa kuzungumza maneno mazuri. Kwa hiyo tuendelee kukumbuka kusema asante na atazidi kufanya. Tusisubiri tu maybe akuletee iPhone, gari, nyumba, no. Hata kile kidogo zaidi, kidogo sana, mpe neno shukrani na yeye atajisikia furaha, atajisikia amani, atapata nguvu zaidi. Hii ni Gift Online TV na mimi ni Esther Mamkwe.